Hundreds of families in Nairobi's Ruai area are spending the night in the cold after their homes were demolished. Our reporter Franklin Wala with those details.
Majority of the victims here tell us by end of business yesterday, everything seemed okay and aware of what befell them in the night.
Ni makosa gani tulifanya?
The affected families say it was around 10 in the night when bulldozers arrived as they were all ordered out of their houses.
Nguvu yangu yote imeisha. Naenda kukomboa wapi?
Children and the elderly were the most affected. At the time, it was raining in Ruai.
Tuna mahali ya kuenda, hii ni corona. Ukienda kwa watu wenyu unafungiwa.
7-year-old Hortensia Wanjiku is among the over 200 victims. She relocated to this land in 2008. She's one of thousands of Kenyans who were victims of the post-election violence.
Niliona uchungu sana, nikauliza, kweli haya ni mambo ya serikali? Serikali iliyonitoa Kericho.
Earlier this month, the government started evicting hundreds of people who had lived next to the disputed 3,000-acre piece of land to pave way for expansion of the Ruai sewage plant. The property is owned by Nairobi Water and Sewerage Company, but the victims are reading political malice in the move to kick them out.
Sasa kama sasa nimebomolewa na mimi sina hata shilingi moja kwa mfuko, nitakwenda na nini hata na tena wamefunga njia.
Everyone tried their best to save what they could. A child like this one holding on to his bicycle while the parents looked on.
Tulitoa vyombo, godoro, tukaweka huko kwa majani, tukatandikia watoto wakalala.
To Wanjiku, life is losing meaning.
Na watu wanapewa pesa, hiyo tunasikiaga ni ya corona, na sisi hatujapewa, tunashindwa. Haya ni maisha gani? Hata mtu anaona hata afadhali kukufa kuliko kukaa uhai wa shida namna hii, uhai wa uchungu namna hii. Mimi naona afadhali kukufa.
The demolition took place under the cover of darkness, but in the morning, the rot was exposed. Franklin Wala, KTN News, Nairobi.